So ladies and gentlemen, niko na comment mbili hapa ambazo nataka kuzisoma. Aha. This is regarding wale watu ambao wanasafiri. Wewe ukijua kabisa kwamba huu mwaka ama mwaka ujao unasafiri unaenda zako Kenya, lazima usikize hii tafadhali sana nakuhusia. Tafadhali. Kuna hii comment ameniuliza, vipi nisipoambia mtu anifuate airport nyumbani Kenya, that is, nitapata vipi gari ya kunifikisha town? Unatoka vipi hapo airport? Kuna kuanga na gari za town ama? That is first. Second, ingine alikuwa anasemaje? Nisaidie, naenda home next week na sina mtu wa kunichukua airport. Guys, clearly nitaongea tu taratibu tuelewane. Either unashuka Mombasa ama unashuka Nairobi, lakini let's talk about Nairobi kwa sababu wengi wetu tunashuka Nairobi, ama wengi wenu wa wasichana ambao wako Saudi Arabia. Nitaongelelea kuhusu wasichana ambao wako Saudi Arabia, wengi asilimia 90 airport hukuaga Nairobi. Either unaishi Mombasa au unaishi wapi, wengi wanakatiwa tikiti ya wapi? Nairobi. Sasa kunaenda hivi, clearly nielezee, kunaenda hivi. Once ukishashuka pale airport, sana sana, kwa sababu pale ndio unafika nyumbani, hauendi kwa transit, huwa direct unaenda zako kwa nini? Immigration section. Ukishafika kwa immigration section, utapeana zile passport zako ambazo utakuwa umebeba mwenyewe kwa mkono, ticket hakuna document yote ambayo utaionyesha kwa sababu umefika kwenu pale. So utapeana passport yako. Passport yako itagongwa muhuri ya kuonyesha kwamba umerudi nyumbani salama salmini, na utapiga fingerprint vyako pale in a way that kuonyesha ile validity ya kwamba wewe ni mwenye nchi ama wewe pale umefika kwenu, wewe ni Mkenya halisi. Na hiyo nafikiri wale watu ambao ndo mara ya kwanza ambao ndo wanatarajia kurudi nyumbani watakuwa benefited from this, but those ambao washasafiri tayari wamerudi nyumbani wakarudi tena, nafikiri it's something ambayo it's normal ama it's something ambao wanafahamu zaidi, na kama kuna mahali ambao nitakuwa nimekosea, wanaweza wakaturekebisha zaidi, wakatupa elimu zaidi kwenye comment. Sasa once ukishatoka pale kwa immigration section, wewe utakuwa uko huru, utakuwa uko huru na unaweza fanya kitu chako chochote unajisikia. Na kama tunavyojua pale airport hakuna basi zozote, hakuwezi pata basi ya Mombasa pale airport, na huwezi pata basi sijui ya Nakuru, sijui pata basi sijui ya Kisumu, huwezi pata basi sijui ya Bungoma, huwezi pata basi sijui ya Malindi, sijui Kilifi, wapi, hauwezi pata zile basi pale airport. Not unless kama wewe uko na pesa nyingi zinazokuwasha na unajisikia utachelewa, kuna mawili. It's either ukodishe taxi pale airport, ambayo ile taxi itakupeleka kule ambako unakoenda, either ni 20,000 atataka mwenye taxi, ni 10,000 atataka, ni 30,000, sina kuwasha pesa. That's the same thing. Another way, kama unataka usichelewe pia unaharakisha, unaweza pia ukabook ndege yako pale pale, ukachukua ndege nyingine pale pale mpaka to the nearest airport ambayo iko kwenu. Kama unatoka side ya Kisumu, Bungoma, huko kuna airport ambazo ziko huko, airstrip hizo, ma airstrip line hizo ambazo ziko karibu na nyumbani kwenu, unaweza chukua one of the plane na kufika usho, kama ni Jumbo Jet, kama ni Kenya Airways hivyo, lakini hiyo inabidi ubook hata before ufike kule, kumaanisha you have to book ukiwa kwenu, ukiwa kama uko Saudia, nchi yote ile ya Qatar, kokote kule, kabla hujafika Kenya, you have to book, that's 2 weeks ama one week before. Another thing, kuna SGR ambayo SGR pia bado hauwezi ukaipata pale airport, but it's near to the airport. So kuna mwingine ameniambia kwamba why don't she use an Uber? Kama tunavyojua saa hii tunavyoongea leo tarehe 7 kuna story ambayo inaendelea Kenya ambao watu wa Uber ama ile application ya Uber, wenye Uber wenyewe wanataka kuitoa, of which wakishaitoa kitu ambayo itakuwa imebakia ni Bolt peke yake. Unajua watu wengine wataniuliza kwa nini wanataka kuitoa ama hizo ni story za jaba. Si story za jaba, hiyo ni ukweli. Watu wa Uber wanataka kuitoa Uber Kenya kwa sababu gani? Ya high taxation. Yani Zakayo rais wenu huyo Ruto anawatax pesa nyingi sana in a way that wale madereva ambao wanatumia application ya Uber hawapati ile faida ile kazi yao. Ndio maana wanataka kufanya nini? Wanataka kutoa ile Uber kwa sababu Uber wanataka kuiweka international standard in a way that kama ile pesa ambayo utatumia, tuseme kama ile Uber itakupeleka 400 meters ukiwa Saudi Arabia, it's the same amount ambayo unafaa ulipe ukiwa Kenya ukitumia ile 100 meters distance. Wanataka kuifanya hivyo. Sasa Kenya inakuwa ngumu kwa sababu wanakuwa high taxed, yani wana pesa nyingi zinakuwa tax na serikali. Unaona, sasa wanaona kama ni hasara sasa. So ambayo itakuwa imebakia ni Bolt. Kuna application ambayo inaitwa Bolt. It's safe as well. Hizo mbili ndo ziko nyingi, lakini zile ambazo ni safe, ambazo mtu mwingine alikuwa ananiambia huwezi kuwa kidnapped ukichukua taxi ukibook, hizi ziko safe, zinakuwa tracked kwa kila hatua ambayo itachukua. So in case of anything Hata before mwenyewe ureport, kuna watu ambao wataifuatilia tayari story yako na utapatikana vizuri. Na bado still bado kuna basi pale, kuna basi ambazo zinachukua watu kutoka airport mpaka town, wanasema ni number 34 kitu kama hiyo ya city bus, city bus zinachukua watu kutoka town, kutoka airport mpaka town, kutoka town mpaka airport. Na hizo basi zina cost 70 shillings ama 40 shillings peke yake, lakini hizo basi zinafit yule mtu ambaye hana mzigo ama yule mtu ambaye mzigo wake ni wa mkononi peke yake mdogo, ama kibagi tu kidogo. Lakini kama wewe ni mtu ambaye umebeba tuseme 30 kilogram mzigo kuna huku, hizo sidhani kama zitakufit wewe. Mtu kama wewe, kitu ambao unafaa ubook hizi gari hizi, kama ni Uber ama ni Bolt, si lazima ufuatwe airport. Kuna njia nyingi za wewe kufikia zile basi zenu za kwenda nyumbani. So once ukisha book hizi Bolt ama Uber ama I don't advise you to go to anyhow, yani dereva yoyote tu akuchukue, si ku advise. Kama ni mwanaume it's okay, kwa sababu wanaume ama una experience it's okay, but kama hauna experience na Nairobi na hauna experience na kurudi Kenya ni mara yako ya kwanza, I don't advise you kubebwa na dereva yoyote pale airport. Mara 20 utafute hii application. Kama huwezi utanifuata mimi nitakuelezea, na kama ni ngumu kumfuata KG ama labda messages ni nyingi, samahani, mimi siwezi kuwa mjeuri wa kujibu message, I'm telling you guys, but even to call you if you're in Qatar, I do call. Waulizeni wale fans kutoka Qatar, I do call them direct with my credit. But sasa kama wewe unatoka tuseme kama ni Saudi ama nchi nyingine, Bahrain huko, nataka kujua hizi vitu, uliza beshte yako tu. Unaweza uliza beshte yako za kwako nayo, ama pigia tu beshte yako, kuna application akuelekeze how to download this application, how to register yourself na venye ambao utalipa hii application, venye utatumia application. Kama wewe ni wa kwenda Kisumu, hii application ukishafika tu pale airport, ni wifi ni free pale airport ya Kenya pia ya. Unaweza book tu gari tu Kisumu bus station, itakuja gari itakuja itakuchukua kama wa Mombasa, Mombasa bus station itakuja itakuchukua itakupeleka. Kama ni Dreamline unaandika tu pale, itakuchukua itakupeleka direct pale pale, na mzigo wako wote utakuwa pale pale. Ukifika kule utapokelewa vizuri fresh nini, kila kitu poa, na ile bei ambayo itakuwa imeandikwa pale utakuwa umeiona wewe mwenyewe, ambayo itakuwa affordable kulipa. Nimejaribu kuuliza bei tangu, ananiambia hizi Uber na Bolt hata hazichukui more than 1000, it's less than 1000 pesa ambayo itachukuliwa hapo. Wale ambao wanashuka Mombasa pia airport, na wewe ni mgeni na unajua unaenda shuka Mombasa airport, kule ndo rahisi zaidi, kwa sababu Mombasa airport ni airport ndogo ambayo ni ngumu hata kurambwa pale, basi wewe utakuwa nzuzu sana. Basi pale ni mahali ambapo utafika, na wewe kama ni mtu wa pwani, wengi wale watu wa pale utakuwa unawajua aidha kikabila ama kilugha, utakuwa unaongea nao, itakuwa ni rahisi sana kuingiliana na hao. Ni either tukiambiwa unaenda Mtwapa, unaenda huko, hakuna njia nyingine ambayo ataichukua ambayo kukidnap kupeleke wapi pale. Kama ni Mombasa, chukua gari yoyote tu, hakuna venye atakuzingua, kwa sababu zile gari za airport za air ziko a bit expensive. So kama unaweza ukapata Uber, well and good. Kama unaweza pata Bolt, well and good pia. Nategemea mwenyewe venye utajieleza ama venye utajichukulia. Lakini ukiwa na ulazima wa kwamba mzazi akufuate airport, I advise you to do so. Watoto wakufuate airport kupitia either auntie ama kama watoto ni wakubwa wanaweza pia, it's good. Lakini kitu ambacho mimi nilikuwa na discourage watu ni kama wewe mwanamme, kama umepata dem online usimwambie kufuata airport, that is one. Second, kama wewe ni mwanamke na umepata na jamaa online usimadvise ama usimwambie akufuate airport. I don't advise you to do that. But kama ni mtu wako ambaye pia ulikuwa naye zamani na unamjua vizuri, hakika pia I don't advise, pia I'll not advise it as well. Kitu ambacho nita advise is either mzazi ama watoto wako kama wana uwezo, ama watoto wako wakuwe washikwe na waambatane na mtu wao ama mjomba wako, uncle yako, vitu kama kile. Na si lazima uambie, unaweza fika airport ukaketi pale pale kama kwenu si mbali na airport. Kama watu wa Mombasa wanaweza fanya hivyo, hata kama mtu anatoka Malindi. But kama wewe ni mbali na airport, umeshuka Nairobi, kuna means nyingi sana za kutumia ambazo zinakufanya ufike nyumbani vizuri bila hata kuambia watu wa kwenu. So it is what it is, guys. I just came here to answer this question. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.